Zungumza tatia Kingereza. Kingereza sio elimu. Kakudanganya nani kwamba Kingereza elimu? Unajua hizi fikra, yani watu wamesetiwa kwenye akili, ile mindset imewekwa, mtu kasetiwa ile akili yake mpaka akaamini kwamba ustaarabu ni huu, na yeye kakubali kwamba huu ndio ustaarabu. Nchi zimeendelea bila Kingereza. China, Urusi, amuoni nyinyi, India, Uarabuni, Uturuki, Wafaransa, Wajerumani wazungumza Kingereza. Wanaifanya Kingereza ni lugha tu katika lugha za mawasiliano kama lugha nyingine, lakini sio elimu kwamba umesema afu katika Kingereza. Zile lugha mara nyingi watumia watu kwa ajili ya kubabaisha. Watakubabaishwa wewe, utakudanganywa danganywa hivi. Sasa nisiende sana kwenye jambo hili, msije mkaona kwamba mbona yapinga elimu. Elimu si Kingereza bwana. Sasa Watanzania kwanza hawajui Kingereza. Kwani Kingereza si lugha mkoloni tu? Mwingereza asingekuja angebaki Mjerumani mpaka tutapata uhuru. Watu wangekuwa zungumza Kijerumani. Kama vile Mozambiki amekaa Mportuguese pale Mreno mpaka wakapata uhuru. Wazungumza Kireno. Hawana vyuo vikuu, hawana wataalamu. Mna akili gani nyinyi? Mtakuwa dharau mashehe zenu eti kwa sababu wanayasema kwa lugha ya dini na hawatii Kiingereza, mkawathamini watu wengine. Hizo ni akili za matope kama sio kamasi. Kweli kwanza nataka niweke sawa kwanza hapa. Waislamu wana maarifa na wana utaalamu kwenye dini yao. Sasa nchi hii ina Waislamu na ina Wakristo na wengine wasiokuwa, lakini Waislamu wengi kisha Wakristo. Mkitaka ndio hivyo, msipotaka hata mkikasirika ndio hivyo hivyo, yani haibadiliki, yani huo ndio ukweli. Mmenielewa? Sasa kwa nini sisi tulio wengi twadandia agenda za watu? Hivi sisi